Na nani ushawahi kusema kitabu cha Musa cha Mungu? Nani anayeweza kuzikwepa mila za baba yetu Ibrahimu? Kwa maana hakuna. Leo my friends wa Yanga na msemaji wao wamechukua mila, wamevaa vijora, wamekuja kusafisha. Hii ni ghetto. Kila mmoja atakufa kwa muda wake na wakati wake.
Kwa rasmi kafia ghetto.
Nyinyi mmeona msemaji si amesema, ndugu yangu mwalimu shahidi, mwalimu amevaa kijola amekuja hapa na fagio. Leo experience aliyokuwa nayo anajiita mwalimu, na kuna watu na siku zote mimi nasema sifa za mdada siku zote kuhakikisha anasafisha kitanda ili baba aje kufanyaje?
Anasafisha chumba cha mume wake. Yaani kaja kusafisha chumba cha mume wake.
Kulala.
Sawa kabisa eh.
Waendelee kuja kufagia.
Ndio hayo waliofanya.
Bwana Kisugu, anaonekana kwamba jina la Mai linakukera sana. Anasema wao utaendelea kuwa Mai wao siku hadi siku.
Ni maneno Waswahili wanasema hata kwenye kanga yapo, na ndio maana mimi nilimuuliza Ally Kamwe, Alphonse, nini maana mai?
Yapo.
Kwa sababu swali limekuwa kubwa, akaandika kwenye comment yake, nendeni kaandikeni, mjibuni huyo. Maana yake nimejua falsafa yake na uwezo wake mdogo kujibu. Ni neno ambalo limekaa katika mabano sana kulitambua.
Kwa maana hata mwalimu hawezi kulijibu.
Nini kusudio? Nani huyo?
Hata mwalimu hawezi kulijibu.
Kishatamtaa ndio kabisa, hamna kitu.
Kisugu, Kisugu.
Sikiza basi, sikia basi, sikia basi.
Sikia.
Asikimbie. Sikiliza, sikiliza mzee wangu.
Kisugu.
Ngoja utaongea, utaongea.
Ah, ongea. Sawa, ongea, ongea.
Nilikuuliza swali jepesi. Swali?
Jepesi.
Nilikuuliza swali la kwanza.
Mengi umeniuliza.
Sikiliza, swali la kwanza nimekwambia hivi, Simba ilivyoanzishwa 36 inaitwa jina gani?
Ulisema Queen.
So nimesema mimi Queen ndo jina lao Queen. Queen maana yake sibia. Queen maana yake jinsia gani?
Ya kike.
Ya ki?
Ya kike.
Ya kike, ke.
K.
Maana yake jinsia ya ke.
Tunasema K.
Hii leo ukitwa Mai na mtu yoyote Mai maana yake jinsia ya kike.
Ya K.
Kawaambie dunia Simba maana yake ni nani? Ni Mai. Kwa sababu asili yao imeanzia nini? Queen. Si umeelewa? Ndio tafsiri ya Mai. Hiyo yote akazungumza jambo lingine, jambo dogo. Akazungumza mtu ambaye amefia ghetto.
Geto.
Nilikuuliza swali jepesi. Na utakiwa unijibu. Nilikwambia kati ya Simba na Yanga ni nani wa kwanza kukimbia Chamazi?
Simba alianza kuondoka Chamazi.
Alianza Chamazi akafuata wapi? Kaja KMC, si ndio? Nataka nikuulize, kati ya mwanaume na mwanamke nani anakimbiaga nyumbani?
Pale sio kwako.
Hujajibu swali.
Pale sio kwako.
Nauliza swali na kuuliza, mwanaume anakimbia nyumbani?
Mwanaume.
Mwanamke miaka yote, sikiliza, sikiliza.
Sasa
Mwanamke miaka yake yote anakimbia, anatoka nyumbani anaenda kwa mama yake. Watu wanamfuata kule kuja kusuluhisha. Huyu mwanamke amekimbia kule Chamazi, amekuja hapa. Mwanaume, sikiza, sikiza basi.
Ngoja kwanza. Ngoja Kisugu ngoja kwanza.
Wao kumfuata KMC wamemfuata wapi?
Ngoja kwanza Kisugu.
Kwanza mimi namshukuru sana mdogo wangu mwalimu. Anajua sana historia. Ametaja neno Queens, yuko sahihi. Neno Queens lilitabiwa 1920 kabla ya Young Africa na timu nyingine yote. Kwa hiyo kama anakubali Simba jina la kwanza kuita Queens, awadhihirishie watazamaji na wasikilizaji kwamba Simba ndio ya kwanza kuzaliwa kuliko ni klabu yote Tanzania. Aje kwenye mic.
Swali zuri sana. Kasema hivi, narudia tena. Simba imeitwa Queens mwaka 1936 baada ya kutoka kwa Yanga. Si unanielewa? Ndio jina la kwanza.
Nakuelewa.
Alhamisi iliyopita Simba wenyewe wamepost kule peji yao kuitwa Simba mwaka 1971. Unanielewa? Kuwa jina la kwanza ni Queens, anakubaliana na mimi kuwa waitwa Queens.
Hajakataa.
Hajakataa.
Ndio.
Nimekuambia kama amekubali Kisugu, kwa maana yake anakubali, maana yake ni malkia.
Kwa Kisugu umekubali malkia.
Rudi huku. Rudi huku. Kabla ya kukubali malkia, nimesema hivi jambo dogo tu. Tukiangalia historia, neno Queens wakati tunatawaliwa na Uingereza liliingia 1920. Nembo ya klabu ya Yanga imeanzishwa 1935. Tukirudi katika historia ya ukweli, wao wanasema Dar es Salaam Young Africans ndio kwanza ya kwanza kufanyaje?
Kwanzisha.
Kuzaliwa. Je, hawaoni kama wanaiongopea jamii aliyakuwa leo mwalimu anakiri mbele ya maiki anasema Simba jina la kwanza imeitwa Queens. 1936 Simba inaitwa Sunderland.
We, sikia choko.
Ah, tulia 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 wewe, tulia wewe.
Usije ukampiga wewe. Usije ukampiga.
Anataka kunipiga.
Usije ukampiga.
Anataka kunipiga. Huyu sio mimi.
Anakupiga.
Unajua shida, huyu anatengeneza njia, si tuende kufanyaje? Kupita.
Ndio.
Na anatengeneza njia nzuri. Kikubwa historia huyu hajui. Anakaa kwenye maiki kutaka kuwasumbua watu wenye uelewa. Na hii inakuja kwa tatizo gani? Inakuja kwa sababu ufalme wa Mungu. Mungu kila kiumbe amekipa akili, hata wewe umempa akili. Lakini shida ya mwalimu, Mungu hakumpa ufahamu. Kwa sababu akili hajampa ufahamu, kwa sababu akili hata njiwa anayo, akili hata kuku anayo.
Kampa akili hajampa ufahamu.
Shida ya mwalimu hajapata nini? Ufahamu. Ndio ule mwimbo unasema anakwenda mbele kama anarudi, anarudi kama anakwenda.
Kama anakwenda mbele.
Historia wanasema wenyewe. Leo anakataa Simba hajazaliwa 36. Mlukeni hapa waandishi.
Mwaka 1936.
Hii Sunderland. Sio? Yeye anasema jina la kwanza sio mimi mwandishi. Jina la kwanza ni nani? Queens. Mimi natoa ushahidi, jina la Queens nchini ilianza kutumika 1920. Maana yake hata Yanga na Simba hazipo. Akili mbele ya maiki, Simba kubwa kuliko Yanga. Hiyo ndo hoja.
Hoja ya msingi, asikimbie, asikimbie.
Tumalize.
Asikimbie, sio tusimalize. Yaani nyie waandishi, yaani wewe na hawa mnadanganywa kuwa Sunderland imeitwa mwaka 36. 30? Ngoja
Ongea, ongea, ongea.
Tunakubaliana na wewe. Kwa na huyu mnakubaliana. Atusubiri basi, subiri basi. Relax mzee wangu. Mzee mdogo wangu ni aje mwaka 1920. Maskini ya Mungu ajui. Mtu wa kwanza kuja katika Tanganyika alikuwa ni Mjerumani. Mwingereza amekuja baada ya vita ya kwanza ya dunia. Hajaja mwaka 1920. Maskini ya Mungu ajui. Huyu ndo darasa la 4, ukisikia Menkwa ndo hizi.
Mwalimu.
Yaani walimu tunapambana darasani ndo hizi.
Mwalimu.
Maskini ya Mungu hajui.
Teacher, hebu yapangilie majina ya Simba yalivyobadilika na miaka yake.
Sikiza, Simba imeanza 36 inaitwa Queens.
30 ngapi?
36, 1936. 47 inaitwa Eagles. Mwaka 1956 inaitwa Sunderland. Mwaka 1971 inaitwa Simba Sports Club. Kidume yote anabisha aje mbele. So ya Mungu ajui, maskini ya Mungu. Darasa yenyewe la 4D.
Yuko wapi?
Kakimbia, anataka mimi kuwepo nataka.
Mwalimu wanasema
Na nani ushawahi kusema kitabu cha Musa cha Mungu? Nani anayeweza kuzikwepa mila za baba yetu Ibrahimu? Kwa maana hakuna. Leo my friends wa Yanga na msemaji wao wamechukua mila, wamevaa vijora, wamekuja kusafisha. Hii ni ghetto. Kila mmoja atakufa kwa muda wake na wakati wake.
Kwa rasmi kafia ghetto.
Nyinyi si mmeona? Msemaji si amesema? Ndugu yangu mwalimu shahidi, mwalimu amevaa kijola amekuja hapa na fagio. Leo experience aliyokuwa nayo anajiita mwalimu. Na kuna watu na siku zote mimi nasema Sifa za mdada siku zote kuhakikisha anasafisha kitanda ili baba aje kufanyaje?
kusafisha chumba cha mume wake. Sawa kabisa.
Aendelee kuja kufagia.
Bwana Kisugu, anaonekana kwamba jina la Mai linakukera sana. Anasema wao utaendelea kuwa Mai wao siku hadi siku.
Ni maneno Waswahili wanasema hata kwenye kanga yapo, na ndio maana mimi nilimuuliza Ally Kamwe, Alphonse, nini maana Mai? Kwa sababu swali limekuwa kubwa, akaandika kwenye comment yake. Nendeni kaandikeni, mjibuni huyo, maana yake nimejua falsafa yake na uwezo wake mdogo kujibu. Ni neno ambalo limekaa katika mabano sana kulitambua.
Kwa maana mwalimu hawezi kulijibu.
Nani? Huyo kisha tamtaa ndio kabisa hamna kitu.
Sikia basi, sikia basi. Asikimbie. Sikiliza, sikiliza mzee wangu. Ngoja utaongea. Nilikuuliza swali jepesi. Swali Nilikuuliza swali la kwanza.
jepesi. Mengi.
Sikiliza, swali la kwanza nimekwambia hivi, Simba ilivyoanzishwa 36 inaitwa jina gani?
Ulisema Queen.
So nimesema mimi Queen ndo jina lao Queen. Queen maana yake sivyo? Queen maana yake jinsia gani?
Ya kike.
Ya Ya kike.
Ya kike.
Maana yake jinsia ya ke. Hii leo kitwa mai na mtu yoyote mai maana yake jinsia ya kike. Kawaambie dunia Simba maana yake ni nani? Ni mai. Kwa sababu asili yao imeanzia nini? Queen. Si umeelewa? Ndio tafsiri ya mai. Hiyo yote akazungumza jambo lingine, jambo dogo. Akazungumza mtu ambaye amefia ghetto. Nilikuuliza swali jepesi. Na utakiwa unijibu. Nilikwambia kati ya Simba na Yanga ni nani wa kwanza kukimbia Chamazi?
Simba alianza kuondoka Chamazi.
Alianza Chamazi akafuata wapi? Kaja KMC, si ndio? Nataka nikuulize, kati ya mwanaume na mwanamke nani anakimbiaga nyumbani?
Pale sio kwako.
Hujajibu swali.
Pale sio kwako.
Nauliza swali na kuuliza, mwanaume anakimbia nyumbani? Mwanamke miaka yote, sikiliza, sikiliza. Mwanamke miaka yake yote anakimbia, anatoka nyumbani anaenda kwa mama yake. Watu wanamfuata kule kuja kusuluhisha. Huyu mwanamke amekimbia kule Chamazi, amekuja hapa. Mwanaume
Ngoja kwanza. Ngoja Kisugu ngoja kwanza. Ngoja kwanza Kisugu.
Kwanza mimi namshukuru sana mdogo wangu mwalimu. Anajua sana historia. Ametaja neno Queens, yuko sahihi. Neno Queens lilitajiwa 1920 kabla Young Africa na timu nyingine yote. Kwa hiyo kama anakubali Simba jina la kwanza kuita Queens, awadhihirishie watazamaji na wasikilizaji kwamba Simba ndio ya kwanza kuzaliwa kuliko ni klabu yote Tanzania. Aje kwenye mic.
Swali zuri sana. Kasema hivi, narudia tena. Simba imeitwa Queens mwaka 1936 baada kutoka kwa Yanga. Si unanielewa? Ndio jina la kwanza. Alhamisi iliyopita Simba wenyewe wamepost kule peji yao kuitwa Simba mwaka 1971. Unanielewa? Kuwa jina la kwanza ni Queens, anakubaliana na mimi kuwa waitwa Queens.
Hajakataa.
Hajakataa.
Ndio.
Nimekuambia kama amekubali Kisugu, kwa maana yake anakubali, maana yake ni malkia.
Kwa Kisugu umekubali malkia.
Rudi huku. Rudi huku. Kabla ya kukubali malkia, nimesema hivi jambo dogo tu. Tukiangalia historia, neno Queens wakati tunatawaliwa na Uingereza liliingia 1920. Nembo ya klabu ya Yanga imeanzishwa 1935. Tukirudi katika historia ya ukweli, wao wanasema Dar es Salaam Young Africans ndio kwanza ya kwanza kufanyaje?
Kwanza.
Kuzaliwa. Je, hawaoni kama wanaiongopea jamii aliyakuwa leo mwalimu anakiri mbele ya maiki anasema Simba jina la kwanza imeitwa Queens. 1936 Simba inaitwa Sunderland.
We, sio choko.
Ah, tulia, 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 tulia wewe, tulia wewe.
Usije ukampiga wewe. Usije ukampiga.
Anataka kunipiga.
Usije ukampiga.
Anataka kunipiga. Huyu sio mimi.
Anakupiga.
Unajua shida, huyu anatengeneza njia, si tuende kufanyaje? Kupita.
Ndio.
Na anatengeneza njia nzuri. Kikubwa historia huyu hajui. Anakaa kwenye maiki kutaka kuwasumbua watu wenye uelewa. Na hii inakuja kwa tatizo gani? Inakuja kwa sababu ufalme wa Mungu. Mungu kila kiumbe amekipa akili, hata wewe umempa akili. Lakini shida ya mwalimu, Mungu hakumpa ufahamu. Kwa sababu akili hajampa ufahamu, kwa sababu akili hata njiwa anayo, akili hata kuku anayo.
Kampa akili hajampa ufahamu.
Shida ya mwalimu hajapata nini? Ufahamu. Ndio ule mwimbo unasema anakwenda mbele kama anarudi, anarudi kama anakwenda.
Kama anakwenda mbele.
Historia wanasema wenyewe. Leo anakataa Simba hajazaliwa 36. Mlukeni hapa waandishi.
Mwaka 1936.
Hii Sunderland. Sio? Yeye anasema jina la kwanza. Sio mimi mwandishi. Jina la kwanza ni nani? Queens. Mimi natoa ushahidi, jina la Queens nchini ilianza kutumika 1920. Maana yake hata Yanga na Simba hazipo. Akili mbele ya maiki, Simba kubwa kuliko Yanga. Hiyo ndo hoja.
Hoja ya msingi, asikimbie, asikimbie.
Tumalize.
Asikimbie, sote tusimalize.
Salamu alaykum.
Yaani nyie waandishi, yaani wewe na hawa mnadanganywa kuwa Sunderland imeitwa mwaka 36. 30.